اللهم لا تؤاخذني بما يقولون، واجعلني خيرا مما يظنون، واغفر لي ما لا يعلمون.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Mustafa Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bi sunnatihi ila yaumiddin, amma ba'du. Tukiendelea na risala yetu khudh aqidataka min alkitabi wa sunnati sahiha, chukua itikadi yako ndani ya kitabu na sunna zilizokuwa sahihi, risala ambayo kaiandika Fadilatu Sheikh Muhammad Ibn Jamil Zinu rahimahullahu ta'ala, ambaye alikuwa ni mmoja katika walimu wa Darul Hadith Makkah. Katika kikao kilichopita tumekuwa tumefikia swali la 41. Anasema Sheikh rahimahullahu ta'ala, mimman natlubu shafa'ata ar-rasuli sallallahu alayhi wasallam, uombezi wa mtume alayhi salatu wasalam tunauomba kwa nani? Kabla kwanza ya kujua au kabla ya kujibu swali hili kama alivyojibu Sheikh rahimahullahu ta'ala, nini maana ya ash-shafa'a? Ash-shafa'a kama ilivyotafsiri wakasema huwa sualu alkhairi lilghairi. Shafa'a ni mtu kumwombea mwingine kheri, ndio shafa'a. Mfano mimi nikakuja nikakuombea wewe jambo la kheri, usaidiwe labda, sawa. Wakatafsiri hivyo, ndio maana ya shafa'a. Na wengine wakasema hiya tawassutu lilghairi fi jalbi almanfa'a au daf'i almadarra. Wengine wakasema kuwa shafaa maana yake ni kuweka uwakati, bimaana mediateur, bimaana au kumuomba mtu mwingine aweze kukuombea unufaishwe katika jambo au vile vile uweze kuondolewa madhara, ndio maana ya shafaa. Sawa? Tayib. Kwa hiyo hapa Sheikh rahimahullahu ta'ala anazungumza mimman natlubu shafa'ata ar-rasuli sallallahu alaihi wasallama. Jawabu akasema natlubu shafa'ata ar-rasuli min Allah, uombezi wa mtume alayhi salatu wasalam tuna uomba kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala ta'ala qul lillahi shafa'atu jami'a, Allah subhanahu sema kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ndiye amemiliki uombezi wote. Wa'allama sallallahu alayhi wasallam as-sahabiyya an yaqul, vile vile mtume alayhi salatu wasalam akamfundisha mmoja katika masahaba aseme Allahumma shafi'uhu fi, ewe Allah nipe shafaa kupitia yeye. Bimaana shafaa ya mtume unaiomba kupitia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana shafaa ina masharti yake kama walivyotaja wanaozoni, kama tutakavyokuja kuona hapa. Waqala sallallahu alaihi wasallama inni ikhtaba'tu da'wati shafa'atan yawm al-qiyama liman mata min ummati la yushriku billahi shay'a. Na mwanzo wa hadithi inasema likulli nabiyyin da'watun mustajaba, kila mtume ana dua yake ambayo akiiomba inapanda kwa Allah. Mtume akasema lakini mimi dua yangu nimeificha kunako uombezi wa siku ya Kiyama kwa yule mtu ambaye atafariki katika umma wangu hakuwahi kumshirikisha Allah na chochote. Bimaana yule mtu ambaye alikufa hana shirki, hana kufru, siku ya Kiyama japokuwa atakuwa na madhambi mengi ambayo hakufika kwenye ukafiri wala kwenye shirki, Allah Mtume sallallahu alaihi wasallam atamwombea uombezi, na haya tutakuja kuyaona. Kisha akataja Sheikh rahimahullahu ta'ala, hal natlubu shafa'ata min al-ahya, je, tunaweza tukaomba uombezi kwa watu waliokuwa hai, tukaomba watuombee mazuri, watuombee mambo ya kutunufaisha au ya kutuondolea madhara? Jawabu akasema natlubu shafa'ata min al-ahya fi umuri dunya, inafaa kuomba shafaa kwa waliokuwa hai katika mambo ya dunia. Qala Allahu ta'ala, amesema Allah mtukufu, man yashfa shafa'atan hasana yakun lahu nasibun minha, Yule ambaye atakayemwombea mwenzake shafaa iliyokuwa nzuri, basi na yeye pia atakuwa na fungo kunako shafaa hiyo, bi maana atapata thawabu. Wa man yashfa shafa'atan sayyi'a, na yule ambaye atamwombea mwenzake uombezi uliokuwa mbaya, yakun lahu kiflun minha ay nasibun min wizriha, pia atapata fungo katika madhambi yale. Tayib, kabla ya kuendelea kwenye risala tuchukue fawaid. Wanasema aqsamu shafaa, migawanyiko ya uombezi. Tumesema uombezi ni mtu kumwombea mwingine ya kheri, ndio maana ya shafaa, mtu kumwombea mwingine ya kheri. Sa shafaa migawanyiko yake wanasema wahiya qisman, shafaa au mtu kumwombea mwenzake kheri zipo aina mbili. Alqismu alawwal, aina ya kwanza kabisa, ash-shafa'atu allati takunu fil akhirah yawm alqiyama, uombezi ambao utakuwa akhera, siku ya kiyama. Kuna uombezi ambao utapatikana pale, watu wataombeana wao kwa wao ili watu waingie peponi, wengine waongezewe daraja katika pepo. Alqismu thani, aina ya pili ya shafaa, ash-shafa'atu allati takunu fi umuri dunya, kuna uombezi ambao utakuwa katika mambo ya kidunia. Kisha wakataja anwa'u shafaa'ati fil akhirah, aina za uombezi siku ya kiyama. Fa amma ash-shafa'atu allati takunu fil akhirah fahiya naw'ani, uombezi ambao utakuwa siku ya kiyama upo aina mbili. Ash-shafa'atu al-khaswa, kuna uombezi ambao ni khaswa, wa hiya allati takunu lirrasuli alayhi salatu wasalam khaswa la yusharikuhu fiha ghayruhu min alkhalqi, ni uombezi ambao utakuwa wa mtume peke yake, hakuna yeyote katika viumbe atashirikiana naye katika uombezi huo. Sawa. Kisha na uombezi wa mtume, wa hiya aqsamun, uko aina tofauti. Awaluha, uombezi wa kwanza, ash-shafa'atu al-uzma, shafaa iliyokuwa kubwa. Na hii shafaa wa hiya min al-maqam al-mahmud alladhi wa'adahu Allahu iyyahu fi qawlihi ta'ala wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan lak asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Hii shafaa Waislamu itakuwa ni siku ya kiyama. Uombezi huu siku ya kiyama, watu kisimamo kitakuwa kirefu kwenye uwanja wa hisabu. Kipindi hicho kwa mchoko ambao utakaokuwa, hadi na wasiokuwa Waislamu wale ambao wanajua kabisa sisi baada ya hapa ni motoni, watatamani basi wahesabiwe waingie motoni kwa urefu wa kisimamo wa siku hiyo. Ndio Mtume alayhi salatu wasalam anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na usiku swali sala hizo au sali sala za usiku za sunna, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakufufua sehemu kama hiyo ambayo ni maqaman mahmuda, bi maana ukapata shafaa kama hiyo. Ni uombezi ambao wa mwanzo na wa mwisho watamshukuru Mtume alayhi salatu wasalam. Watu wataenda kwa manabii wanaomba, tutaanza kwa Adam, twende kwa Nuhu, Ibrahima, Musa, Isa, tunaomba tuombe shafaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala aweze kufupiza hiki kisimamo, atuhesabie kwenda peponi waingie, wa motoni waingie. Kila nabii atatoa udhuru, isipokuwa Mtume alayhi salatu wasalam ndiye atakayekwenda kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala uombezi kama huo, ili Allah atafuna simamisha kisimamo hicho, aanze kuwahesabia sasa watu kwenda peponi wengine motoni. Hiyo shafaa, na wale ambao si Waislamu wa mwanzo mpaka wa mwisho watamshukuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa wanasema wa haqiqatu hadhihi shafaa hiya an yashfa'a li jami'i al-khalqi hina yuakhiru Allahu al-hisaba fayatulu bihim al-intidhar fi ardi al-mahshar. Uhakika wa hii shafaa au uombezi huu ni wakati mtume ataombea viumbe wote, kipindi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa amechelewesha hisabu siku ya kiyama. Kwa watasimama kisimamo kirefu kwa kusubiria nini? Hisabu. Ndio mtume alayhi salatu wasalam aje kutuombea uombezi huo, Allah asimamishe kile kisimamo awahesabie watu. Kwa hii ni shafaa ya kwanza ambayo ni haswa kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Tayib, thaniha, shafaa ya pili ya Mtume ambayo ni haswa kwake, ash-shafa'atu li ahli aljannati lidukhuli aljanna, uombezi wa Mtume kwa watu wa peponi ili wafunguliwe mlango wa kuingia peponi. Kwa sababu watu ambao wataenda peponi watafika kwenye mlango wa pepo, watakutana mlango umefungwa. Kwa ambaye atakayeomba ili mlango ule ufunguliwe ni Mtume alayhi salatu wassalam. An Anas radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ati baba aljannati yawm alqiyama faastaftih. Mtume anasema siku ya kiyama nitaenda kwenye mlango wa pepo kisha niombe waweze kunifungulia. Fayaqulu alhazin, yule mlinzi wa pepo atasema man anta, wewe ni nani? Faaqulu, Mtume anasema nitasema ni Muhammad. Fayaqul bika umirtu la aftahu li ahadin qablak, nimeamrishwa kwako, bimaana sitomfungulia yeyote huu mlango wa pepo kabla yako. Kwa Mtume alayhi salatu wasalam ataenda afike, naomba wafunguliwe mlango wa pepo watu waingie peponi. Na huu ni uombezi wa Mtume alayhi salatu wasalam haswa kwake yeye peke yake. Tayib, kisha wa fi riwayatin lahu, hii hadithi ya kwanza ilipokea Imam Muslim, na katika upokezi mwingine wa Muslim anasema Mtume alayhi salatu wasalam, ana awwalu shafi'in fil janna, mimi ndo nitakuwa muombezi wa kwanza peponi, bimaana wa kuomba mlango wa peponi ufanye nini? Ufunguliwe. Au thalithuha, shafaa ya tatu ya Mtume ambayo ni haswa kwake, shafaa'atu rasuli sallallahu alaihi wasallama li'ammihi Abi Talib, ni shafaa ya Mtume alayhi salatu wasalam kwa baba yake. Kwa amu ni ndugu wa baba. Abu Talib alikuwa ndugu ya baba yake, alikufa ni kafiri, lakini Mtume atamwombea shafaa, na shafaa hiyo itakuwa sio kumuingiza peponi, kwa sababu ataishi motoni milele, alikufa ni kafiri, lakini shafaa itakuwa kupunguzia adhabu, na ndo atakuwa mtu wa kwanza kupunguziwa adhabu motoni. Lakini sasa sikiliza hii adhabu yake jinsi itakavyokuwa. Anasema Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhukira indahu ammuhu Abu Talib. Siku moja Mtume huu ndugu wa babake Abu Talib alitajwa mbele yake. Alipotajwa mbele yake, faqal, Mtume akasema la'allahu tanfa'uhu shafa'ati yawm al-qiyama, huenda babangu huyo mdogo, yani babangu mkubwa, uombezi wangu utamfaa siku ya kiyama. Fayuj'alu fi dahdahin min nar yablughu ka'abaini, huyo yeye atakuwa juu juu katika moto wa Jahannam, atakuwa ndani ya moto, atakuwa juu juu, alafu moto wa Jahannama utamwishia kwenye macho yake mbili ya miguu tu hapa, ataungua hii sehemu zingine, yeye ataungua kuanzia hapa kwenye macho mbili ya mguu kushuka. Kisha Mtume anasema aje? Yaghli minhu dimaghuhu, hiyo adhabu hiyo kwa ukali wa moto ubongo wake utakuwa unachemka kwa adhabu hiyo, bimaana yataadhibiwa hivyo milele. Amekanyaga tu makaa ya moto anamfika hapa, alafu ubongo wake unachemka. Ndio adhabu ndogo ya motoni hiyo. Mnaona zaidi hapo itakuwaje? Mzee, hii ndio adhabu ndogo hii ambayo Mtume alayhi salatu wasalam alimwombea baba yake mdogo, sawa, aweze kupunguziwa. Kwa hiyo atakuwa tu juu ya moto wa Jahannama, moto unamfikia hapa kwenye macho mbili ya miguu, lakini kwa ukali wa moto ile adhabu kisa itakapokuwa, ubongo utakuwa unafanya nini? Unachemka kwa ukali wa moto. Tayib, rabi'uha, uombezi wa nne wa Mtume peke yake ambao shirikiana na mwingine, shafaa'atuhu sallallahu alaihi wasallama fi dukhuli unasin min ummatihi aljanna bighairi hisab. Kuna uombezi ambao utakuwa siku ya kiyama. Mtume kuna watu ambao atawaombea waingie peponi pasina ya hisabu wala adhabu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tuweke miongoni mwao. Kwa kuna baadhi ya watu ambao Mtume alayhi salatu wasalam atawaombea katika umma wake Waingie peponi pasina ya hisabu wala adhabu. Na hawa ni kinyume na wale 70,000. Kuna watu 70,000 ambao wametajwa katika hadithi kwa wataingia peponi pasina ya adhabu wala hisabu. Na hawa ni wengine ambao watakuwa katika shafaa. Wale 70,000 ni ambao Allah yeye mwenyewe amewaandaa, wataingia peponi bila ya adhabu wala hisabu. Ama hawa watakuwa katika uombezi. Wa hadha an-naw'u dhakara ba'd al-ulama wastadalla lahu bihadithi Abi Hurairah at-tawil. Na hii aina wanawazuoni wengi wamestadili kutokana na hadithi ya Abu Huraira iliyokuwa ndefu fi shafaa, ambayo ilikuwa inazungumzia uombezi, bi maana leo uombezi wa ule shafa'atul uzma. Wa fihi thumma yuqal, baada ya mitume wote kutoa udhuru, Mtume alayhi salatu wasalam ataambiwa, ya Muhammad, e Muhammad, irfa ra'sak, inua kichwa chako, sal tu'ta, omba utapewa, washfa tushaffa, na uombe watu shafaa utapewa hilo. Mtume anasema fa arfa'u ra'si, nitainua siku ya kiyama kichwa changu, fa aqul, kisha nitasema ummati ya rabbi ummati, ummati ya rabbi ummati. Atakuwa anasema Mola wangu, umma wangu, Mola wangu, umma wangu. Fayuqalu ya Muhammad, ataambiwa Muhammad, adkhil min ummatika man la hisaba alayhim fil babi al-ayman min abwabil janna. E Muhammad, waingize watu katika umma wako katika mlango wa kulia katika milango ya pepo bila ya hesabu. Kwa mtume atachukua katika umma wake baadhi ya watu wataingia katika mlango wa upande wa kulia katika milango ya pepo pasina ya adhabu wala hesabu. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie miongoni mwao. Tayib, kwa hizo ni shafaa ambazo ni haswa kwa mtume alayhi salatu wassalam. Kisha wakataja shafaa ya pili, ash-shafa'atul ama, uombezi ambao ni wa umeshirikiana mtume na wengine. Ha? Wa hiya takunu lirrasuli sallallahu alayhi wasallama wa yusharikuhu fiha man shaa Allahu min almalaika wan nabiyyin was-salihin. Huu uombezi utakuwa ni wa mtume na atashirikiana na wengine ambao Allah atataka katika malaika na mitume wengine na waja wema. Wa hiya aqsamu, na uombezi uko aina nyingi. Ha? Awaluha ash-shafa'atu liunasin qad dakhalu an-nar fi an yakhruju minha. Na huu uombezi wameukanusha wa nani? Makhawariji na Mu'tazila. Kwa sababu makhawariji wenyewe wanakuambia mwenye kufanya madhambi makubwa hapa duniani ni kafiri, akifa bila toba ni motoni milele. Au ni makhawariji, sawa? Mu'tazila wenyewe wanakuambia mwenye kufanya madhambi makubwa hapa duniani si Muislamu wala si kafiri, wa huwa fi manzila baina almanzilataini, yuko katika wakati si Muislamu wala si kafiri, akifa bila toba motoni milele. Kwa hiyo hii shafaa wenyewe wakaikanusha, kwa sababu wenyewe wanasema mtu ama Ahlus Sunna tunasemaje? Mtu mwenye madhambi makubwa ambayo sio shirki wala kufru, akifa nayo bila ya toba, siku ya kiyama atakuwa tahta almashia, Allah akipenda atamwadhibu sana madhambi yake kisha muingize peponi atuishi motoni milele, au Allah atamuingiza peponi bila ya kuenda motoni kwa huruma wake. Ndio Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa huu uombezi ambao watashirikiana mtume na mitume wote na waja wema na malaika, ni uombezi gani? Ni uombezi kwa watu ambao watakuwa wameshaingia ndani ya moto ili waweze kutolewa. Hapa itakuwa ni watu wote wema, waja wema, watu wote ambao wanaingia peponi na malaika na mitume wote. Mtu anaenda anamuombea shafaa rafiki yake, ya Rabbi, rafiki yangu huyo alikuwa kadha kadha kadha, mtoe motoni, unatoka. Malaika, baadhi ya malaika ambao Allah atawachagua wanakuja, fulani fulani huyu, kama wale malaika ambao wanapita kwenye vikao vya ilmu, vikao kama hivi, wanawaona wende kwa sababu ya wenyewe kuja, ya Rabbi, fulani alikuwa kwenye vikao kadha wa kadha, kwa hiyo mtoe. Na hii itakuwa ni shafaa ambayo itashirikiana na watu wote, sawa.
Waladillatu ala hadha alqism kathiratun jiddan, na dalili katika hili ni nyingi sana, kama ilivyopokea Imamu Muslim katika hadithi ya 269. Tayib. Kisha thaniha, shafaa ya pili ambayo inashirikiana mtume na wengine, ashafaatu liunasin qad istahaqqu an-nar fi alla yadkhuluha, uombezi kwa baadhi ya watu ambao watakuwa wanastahili kuingia motoni kwa sababu ya madhambi yao ambayo waliyafanya hapa duniani, wakafa bila toba. Kwa hiyo wanastahili kuingia wapi? Motoni, lakini wataombewa wasiingie motoni. Mtume ataombea fulani na fulani wasiingie motoni, japokuwa walikuwa wanastahili moto. Pia vile vile waja wema wanamwombea mwenzake, au wazazi wanakuombea wewe mtoto nana kama umeingia peponi, au malaika wanakuombea ulikuwa umekufa na dhambi ya zina, mlevi, nini, lakini unaswali sala tano, haufanyi shirki, haufanyi kufru. Kwa ikawa sababu ya wewe ulikuwa unastahili kuingia motoni, ulikufa bila toba ya madhambi yako, lakini unakuja kuombewa. Pia na hii shafaa makhawariji na Mu'tazila wamekanusha, kwa sababu wenyewe madhambi makubwa kwao ni kufru. Sawa, makhawariji ni kufru, Mu'tazila kati kwa kati huko, lakini siku ya kiyama hukumu yao ni moja. Tayib. Kwa hizo ni shafaa ambazo zitakuwa siku ya kiyama ambazo watu wanashirikiana na mtume. Thalithuha, na ya tatu, ash-shafa'atu li unasin min ahli al-iman qad istahaqqu al-jannata an yuzdadu rif'a wa daraja wa darajatin fil janna. Kuna watu ambao wa imani bi maana wa tauhidi watakuwa wameshaingia peponi, kwa sababu aljannatu darajat, pepo ina daraja. Kuna daraja ya mwanzo, ya pili, mpaka huko mwisho. Kama kisaba duniani nchi zina daraja. Hii pasipoti yangu ya Burundi na isheni hapa hapa mpakani, pengine labda Rwanda, wapi wapi, pengine mpaka nilale kwa ambasada miezi naomba visa. Kuna zingine nchi wenyewe ni kuja tu mbele kwenye airport yenu wanagongeshwa wanaingia. Na peponi ndio hivyo Sheikh, patakuwa daraja. Alafu daraja, huyu mwenye daraja ya chini huyu hana ruhusa kuingia daraja ya juu, ni pale pale. Lakini yule ambaye kwa daraja ya juu, yeye ana uwezo wa kutembea hizi pepo zote, ya kwanza, ya pili, mpaka huko chini anashuka. Bi maana yule ambaye kwa hapa haruhusiwi kwenda huku, ni hapa. Lakini watu wote peponi wataridhika Sheikh. Huyu mtu ambaye atakuwa kwenye daraja ya kwanza, yeye mwenyewe atakuwa kwa neema ambazo atazipata, atakuwa amini kama kuna pepo na kuna watu ambao kwenye pepo ambayo inamshinda yeye. Akiambiwa kule juu ni kuna neema zaidi ya hapa, hapana, akubali. Sasa kuna watu ambao wataingia peponi kwenye daraja tofauti, kisha wataombewa kupandishwa daraja, na hii shafaa itakuwa ni ya mtume na malaika na wengine na mitume wote na waja wema wote. Mfano mimi na mwenzangu hapa, mimi labda nimeenda inshallah ya juu huko, yeye kwa ya chini, namwambia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ampandishe huku kwangu huko, anapandishwa. Na kwa hiyo itakuwa ni shafaa ambayo itakuwa siku hiyo ya kiyama. Dalili ya hilo hadithi, Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anamwombea Abu Salama, anasema Allahumma ghfir li Abi Salama, ewe Allah msamee Abu Salama, warfa darajatahu fil mahdiyin, na umuinue daraja yake huko peponi. Sawa? Tayib. Ama shurutu shafaati fil akhirah, huko siku ya kiyama huu uombezi una masharti. Ha? Wa hiya, sharti ya kwanza kabisa, ridha Allahi anil mashfu'i lahu, Allah subhanahu wa ta'ala kumridhia yule ambaye anaombewa. Sawa? Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema wala yashfa'una illa liman irtada, wala hawataombeana isipokuwa kwa wale ambao Allah amewaridhia. Sawa? Wa hadha yastalzimu an yakuna almashfu'u lahu min ahli at-tauhid, na hapa inalazimika yule ambaye atakayeombewa shafaa awe katika watu wa tauhid, sio mtu alikufa ni mshirikina eti kwa sababu ni ndugu yangu eti nataka kumwombea shafaa. Hapana, wala mtume atamwombea, hapana. Kwanza awe ni mtu wa tauhidi. Sawa? Lianna Allah la yarda anil mushrikin, kwa sababu Allah awaridhi washirikina. Sawa? Sharti ya pili, idhnu llahi lishafi'i an yashfa'a, Allah subhanahu wa ta'ala amridhie yule mwenye kutaka kuombea uombezi au ili aweze kuombea. Hata Mtume alayhi salatu wasalam katika shafaatul uzma alianza kwanza kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, ewe Mola wangu, umma wangu, umma wangu. Allah ndiye akampa idhni. Na hivyo hivyo kila mtu ambaye atataka kumwombea mwenzake lazima kwanza Allah ampe idhni. Liqaulihi ta'ala man dha alladhi yashfa'u indahu illa biidhni, hivi ni nani ambaye anaweza kumwombea uombezi mwingine bila ya idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala? Sawa. Sharti ya tatu, ridha Allahi ani shafi'i, Allah amridhie huyo mwenye kutaka kuombea mwenzake. Kwanza naye pia nani? Allah amridhie. Liqaulihi ta'ala illa min ba'di an ya'dhana Allahu liman yasha wa yarda, ni mpaka baada ya Allah kumpa idhni yule ambaye anayemtaka na kumridhia, na kumridhia. Kisha wakataja ash-shafa'atu almutaalliqatu bidunya, uombezi ambao unaambatana na mambo ya dunia. Al-awwal wa hiya ala nawaini, uombezi wa mambo ya dunia uko aina mbili. Al-awwal, uombezi wa kwanza, ma yakunu fi maqduri al-abdi wa istita'atihi alqiyama bihi. Kwanza awe na uwezo huyo mja ambaye anataka kuombea mwenzake hapa duniani, awe na uwezo wa jambo hilo, sawa, awe na uwezo wa kulisimamia jambo hilo. Fahadhihi jaiza, hii uombezi unakubaliwa bishartaini, kwa sharti hizi mbili. An takuna fi shay'in mubah, kwanza umuombee mwenzako hapa duniani katika mambo ambayo yanaruhusiwa, sawa. Fala tasihu shafaa fi shay'in yatarattabu alayhi dhiya'u huquqi al-khalqi au dhulmuhum, haisihi, haikubaliwi uombezi katika jambo ambalo litapelekea kupoteza haki za watu au kuwadhulumu. Kama la tasihu shafa'atu fi tahsili amrin muharram, kama gisi haifai uombezi ambao utapelekea katika jambo la haram. Kama yashfa'u li unasin qad wajaba alayhim alhadd alla yuqam alayhim, mfano mtu ambaye anakuja kuombea watu ambao ni lazima wasimamishiwe hadi ili wasisimamishiwe. Mfano mtu akiiba katika nchi ya Kiislamu anakatwa mkono. Wewe kaenda unaona huyu jamaa bwana mtu mzuri bwana, ili kosa tu la leo tu tumwache, haijuzu. Sawa? Au mzinifu katika nchi za Kiislamu afanye nini? Mwanandoa apigwe mawe mpaka afe, ambaye si mwanandoa apigwe fimbo 100. Na hapa tunapozungumza hizi hudud wa Islam ni kwa sababu hapa kwetu Burundi haifai kufanya mambo. Hapa kwetu Burundi sio mtu ameiba, kwanza mambo ya kumuua mwizi ni dhambi, wanamchoma, hii ni dhambi. Sawa? Labda ni mtu alikuja kukuua na upanga kabisa au silaha, wewe kamuwai uwa. Sawa? Lakini umembana mwizi tayari amekimbia, mmembana, mnamchoma, hii ni dhambi Sheikh, mnakuwa mmeua nafsi. Uislamu umeruhusiwa kumkata mkono, lakini ni hapa kwetu Burundi? Hapana. Ni katika nchi ambazo zina hukumu na hukumu ya Kiislamu. Vile vile yule mtu mzinifu na shehe alikuwa anawapiga fimbo 100. Hivi wewe watu wa watu, sinaenda mimba. Hili ni jambo ambalo ni katika nchi za Kiislamu na si kila mtu analisimamia. Ni kiongozi. Yule mtu anapelekwa kwa kiongozi ndio anatoa hukumu ya jambo hilo. Sasa hapa kwetu tunakuta kila shehe kuna hukumu yake msikitini. Kijana anakuja, shehe, mimi nimezini bwana. Mpaka nikungute fimbo 100 bwana. Sikia lala hapa. Anaanza moja. Unazuka amua mtu wa watu Sheikh. Sawa? Na kwenye nchi za Kiislamu si kila mtu anasimamia hilo jambo, ni kwa kiongozi. Sawa? Kwa uombezi katika mambo ambayo anaziwia, mfano hudud, haifai. Eti mtu ni mzinifu, amebarua amezina, anataka kupigwa fimbo 100, amejileta mwenyewe na washahidi wapo, kisha yeye mwe mkakuja msamee. Uombezi kama huu haufai. Sawa? Tayib. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wataawanu 'ala albirri wattaqwa, saidizaneni katika wema na ucha Mungu. Wala taawanu 'ala alithmi wal'udwan, wala msisaidizani katika madhambi na uadui. Wa fi hadithi Aisha radhiyallahu ta'ala anha, katika hadithi ya Aisha ni maarufu, Ni mmoja katika wanawake wa Kikuraishi, ameiba. Kuiba zama za Mtume, sheria ni lazima afanye nini? Akatwe mkono. Sasa ni mwanamke kwenye kabila tukufu, kabila la Mtume, watu wakaona aibu, wakasema tafuteni mtu basi mumtume kwa Mtume aende kumwombea huyu dada msamaha. Wakamchagua Usama. Sasa Usama alikuwa ni kijana mdogo. Usama, Mtume sallallahu alayhi wasallam alifariki, Usama alikuwa na miaka takriban 17. Sawa, bali na Mtume alayhi salatu wasallam aliandaa jeshi siku moja liende vitani, akamchagua Usama kuwa kiongozi wa jeshi. Lakini Mtume akafariki, bado jeshi alijafanya nini? Alijaondoka. Wakati Abubakar anaandaa wale ambao walitadi katika mabedui baada ya Mtume wakaritadi, Mtume akakamata Abubakar akakamata lile jeshi la Usama, ndo akalituma kuwapiga vita wale. Sasa Usama wako na kipenzi cha Mtume Usama. Babake ni nani Usama? Yule ambaye tumezungumza juzi, alifika katika vita vya Mu'ta, katika wale viongozi watatu. Mtume aliwaambia nendeni kwenye vita. Kiongozi wa kwanza ni Zaid, wa pili Jaafar, wa tatu Abdullah ibn Rawaha. Tumezungumza juzi. Sasa Zaid ndiye alikuwa babake ya Usama. Na mama yake nani? Ummu Ayman, ambaye alimlea Mtume bado angali mdogo. Sasa akamchukua Usama kama kipenzi wa Mtume alayhi salam. Akaenda kwa Mtume kufanya nini? Kumwombea shafaa yule dada, bi maana mkati mkono kadha kadha kadha. Mtume alayhi salatu wasallam akasema, atashfa'u fi haddin min hududillah, hivi unaombea mtu aache asifanywi haddi katika hududi za Allah subhanahu wa ta'ala kweli? Thumma qama fakhtataba, kisha Mtume alayhi salatu wasallam akasimama akaanza kuwahutubia na watu. Faqala, Mtume akasema, ayuha nnas, enyi watu, innama ahlaka alladhina qablakum, hakika wameangamia waliokuwa kabla yenu. Kwa nini wameangamia? Annahum kanu idha saraka fihim ash-sharif tarakuhu, alikuwa miongoni mwao akiiba mtu mtukufu wanamwacha. Ule wana nyumba kubwa ile bana. Acheni, sawa. Wa idha saraka fihim ad-da'ifu aqamu alayhi al-hadd, lakini anapoiba yule mdhaifu wanamsimamishia haddi. Na hii hali mpaka leo ipo. Leo kuna baadhi ya watu wakifanya makosa wenyewe hawahukumiwi, ila mwingine akifanya makosa kwake. Na ndio hivyo, kuna baadhi ya watu wakisema maneno kadhaa ni matusi, wengine wakizungumza ni hikma. Sawa. Mtume alayhi salatu wasallam akasema hivi, waimullah, namuapa Allah subhanahu wa ta'ala, law anna Fatimata binta Rasulillah au binta Muhammadin saraqat, lau kama Fatima binti wa Muhammad angeliiba, laqata'tu yadaha, ningemkata mkono wake. Tuache huyo mwanamke wa Kikuraish, Fatima katika wanawake bora, kamula min ar-rijal kathir wa lam yakmul min an-nisa illa arba'a. Mtume anasema wanaume waliokamilika ni wengi, lakini hawakukamilika katika wanawake isipokuwa wanne. Akataja nani? Maryam bintu Imran ambaye ni mamake ya Isa. Akamtaja nani? Khadija bintu Khuwailid ambaye ni mke wake. Akamtaja nani? Asiya bintu Muzahim ambaye alikuwa ni mke wa Firauni. Kisha akataja watatu Fatima bintu Muhammadin. Hao ni wanawake wanne ambao wamekamilika. Lakini Mtume anasema hivi, laiti mwanangu Fatima angeliiba, wallahi ningemkata mkono. Kwa haijuzu kumwombea shafaa mtu katika jambo ambalo litakwenda kinyume na sheria ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tayyib. Kisha aina ya pili, alla ya'tamid biqalbihi fi tahqiq al-matlub wa daf'i al-makruhi illa 'ala Allah wahda. Mtu anapomwombea mwenzake uombezi asijiegemezi mwenyewe katika moyo wake kuwa yeye mwenyewe ndo ana, yani bimaana hilo jambo likitokea ni kutaka kwake yeye, sawa, bali Atambue kuwa jambo hilo la uombezi haliwezi likapita isipokuwa kwa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ni masala ambayo nimesema nialete yako nje ya kitabu katika fawaid insha Allah. Kwa hiyo tuendelee katika risala ya Sheikh rahimahullahu ta'ala. Kisha Sheikh rahimahullah akaleta suali lingine. Kwanza kabla ya kuleta suali, katika hadithi ya shafa akasema Mtume alayhi salatu wasalam, ishfa'u tujaru. Hapa nakusudia shafa ya dunia, waombeni wenzenu mazuri mtapata malipo. Bimaana ukimwombea shafa mwenzako katika jambo la kumsaidia la halali, na wewe utafanya nini? Utapata malipo. Mfano mtu alifukuzwa kazi, kaenda kumwombea bwana, bwana mimi najuana na yule bosi, twende bwana, huyu mtu msaidie kazi. Au mtu anaomba kazi labda ukaenda bwana, ili shafaa katika mambo ya kidunia, bwana mpe kazi huyu. Nani? Kwa hiyo kifa Mtume anasema ishfa'u tujaru, ombeaneni shafaa mtapata malipo. Kisha Mtume alayhi salatu wasalam akasema hal nazidu fi madhi rasuli sallallahu alaihi wasallama, je tuzidishe kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallama hadi tukapitiliza? Kuna baadhi ya watu wanamsifu Mtume mpaka wanatoka nje ya sheria, kama wanavyofanya baadhi ya masufi akiwemo Al-Busiri katika kasida yake akamsifu Mtume mpaka akampa sifa za Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo inasoma kwenye maulid hiyo burda. Sheikh anasema la nazidu fi madhihi, tusizidishi kumsifu Mtume, tumsifu yale ambayo Allah kafanya nini, kamsifu, tusizidishi zaidi ya hapo. Sawa. Qala ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, qul, waambie Muhammad, innama ana basharun mithlukum, mimi ni mtu kama nyinyi. Allah anamwambia Mtume atuambie sisi, hakika mimi ni mtu kama nyinyi. Sawa. Yuha ilayya, lakini tofauti yangu mimi na nyinyi napewa wahi. Sawa. Wa annama ilahukum ilahu wahid, na Mungu wenu ni Mungu mmoja. Waqala alayhi salatu wassalam, vile vile Mtume akasema la tatruni, msinisifu sana mpaka mkachupa mipaka. Al-itra ni madhu mpaka mtu anazidisha mipaka. Mtume anasema msinisifu mpaka mkachupa mipaka, kama afratin nasara Isa ibn Maryam, kama gisi manaswara walimsifu Isa ibn Maryam mpaka wakafanya nini? Wakachupa mipaka, mpaka wakampa sifa za mtoto wa Allah, wakampa sifa za Allah mwenyewe. Sawa. Fa innama ana abdun, Mtume anasema hakika mimi ni mja. Faqulu, basi semeni abdullahi wa rasuluhu, mja wa Allah na mtume wake. Kwa Mtume anamwambia semeni hivyo. Kile kuna baadhi ya watu wanachupa mipaka mpaka wanamsifu na ile ambayo hana. Katika hadithi maudhu ambao wanazitoa masufi, eti kama Allah singemuumba Muhammad hakuna kitu ambacho kingeumbiwa hapa duniani. Sawa, wanaleta hadithi nyingi za maudhu ambazo zinazungumzia ubora wa mtume mpaka wanampa mambo ambayo si ya kweli. Kwa hiyo mtu asimsifu mtume mpaka akazidisha mipaka, ampe cheo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amempa kuwa ni mja wa Allah na ni mtume wake. Kisha Sheikh rahimahullah ta'ala akaingia katika masala aljihadu walwala'u walhukmu. Masala matatu: jihad na alwala, tukujua kuna maana yake nini, na alhukmu pamoja na hukmu. Ma hukmu aljihad fi sabilillah, ni ipi hukmu ya jihadi katika njia ya Allah? Wale watu makhawarij ambao wanasemaga kuwa ahlus sunnah wal jamaa wamepinga jihadi, wallahi hatujapinga jihadi. Jihadi ipo mpaka kiyama, lakini jihadi na masharti, sio kwenda kwenda tu. Kila ibada ina sharti, kila ibada, sawa. Na ndio maana katika mashekhe wa Ahlus Sunnah wal Jamaa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah kwenye kitabu chake Majmu'u al-Fatawa anasema faja'ala Allahu li ahli mahabbatihi alamataini, Allah akajalia alama za wale ambao anawapenda alama hizi mbili. Bimaana hizi alama mbili ni alama za watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda. Akasema ittiba'u rasul, wale ambao wanafuata, alama ya kwanza ni kumfuata mtume.
Ukitaka Allah subhanahu wa ta'ala akupende mfuate Mtume alayhi salatu wasalam, sawa? Kisha akasema wal jihadu fi sabilillah, sawa? Na vile vile kupigana jihadi katika njia ya Allah. Wanaposema kama Ahlus Sunnah wal Jamaa tunapinga jihadi, huu Ibn Taymiyyah wanamtaka na yeye Wahabi anakubali jihadi, bali anasema katika alama mbili ambazo ni za mja Allah kumpenda mja wake ni kumfuata mtume na kupigana jihadi katika njia ya Allah. Lakini je, jihadi tutapigana ni jihadi gani? Ni hizi za jihadi ya kila mtu akiamka na kakundi kake twende Kongo. Mpaka siku moja nikaonaga mtu watu wako Kongo wala sijui kama kwa msitu gani, wakajirekodi ka video eti wallahi tunasema hivi, ilikuwa ni ukabila ndo angali rais Kabila, tunakufata tutakuua mumuye ni alifanya, na tukitoka kwa Kabila tunakufuata Magufuli Tanzania. Mtu anasema uko wapi? Porini, ala achomea hata kichwa, alafu anakuambia nchi tunaishi zote ni nchi za kikafiri, tutoke kwenye nchi za kikafiri bwana. Sasa sijui kama Kongo ni ya Kiislamu. Yaani tutoke nchi za kikafiri tuende nchi za Kiislamu. Ukiuliza wako wapi? Kongo. Kongo. Yes, ni njoo utafika ile sehemu wanatoa takbira mkiswahili, Mungu ni mkubwa, eh? Ndio unajua kama ni nchi ya Kiislamu. Sawa. Kwa Waislamu jihadi zina shurut na masharti yake enea, jihadi ya kisheria inasimama. Sharti ya kwanza al-ikhlasu lillah. Kwanza mtu jihadi aifanye kwa ikhlas, kwa ajili ya Allah. Hii ni sharti ya kwanza katika shurut za jihadi. Sawa. Sharti ya pili alquwwatu walqudratu ala aljihad, pawepo nguvu na uwezo wa kupigana jihadi. Kama hamna nguvu wala uwezo, hamruhusiwi kufanya nini? Kupigana jihadi. Ndio maana Mtume alayhi salatu wasalam Maka, maswahaba walikuwa wateswi, walikuwa wanateswa mpaka wakafanya hijra mara pili kwenda wapi? Habasha. Mtume anapita na mkutana Yasir na mke wake Sumaya na mwanawe nani? Ammar, wanateswa na washirikina kwenye jua likali. Mtume anapita tu anamwambia sabran ala Yasir fa inna maw'idakumul janna, kwani na subira ewe Yasir na familia yako, ahadi yenu ni peponi. Mtume anaendelea. Kwa nini nakwambia maswahaba, jamani, hapa sasa tushanyanyaswa sana, twende. Kwa sababu gani? Walikuwa wana nguvu cha kipindi, lakini walipohama Madina, watu wa Madina wakamnusuru Mtume, Mtume akawa na jeshi likubwa, ndio jihadi kafaradhishwa. Sawa. Kwa hiyo nguvu. Sharti ya tatu, alla yatarattab ala aljihadi mafsadatun a'zam min mafsadati tarkihi, hiyo jihadi isileti maharibiko makubwa zaidi hata maharibiko ya kuacha hiyo jihadi. Mfano, mtu anaweza kaenda jihadi, yeye akaona kama anasimamisha jihadi, wakajikuta panapatikana maharibiko makubwa zaidi hata yale ambayo yalikutwa. Mfano Suria ambayo watawala si Shia, amalahu Allah bima yastahiqu, yule rais wao. Sasa wakati watu wa Suria wamekaa hivyo hivyo na subira na kiongozi wao wanaishi zao vizuri, wakatokea wale ruusul khawarij wakawadanganya watu wa Suria eti wafanye maandamano jihad, na wakatunga kaswida nasema qum ghadir, simama wende. Afa watu wa jihad hawa makhawarij alqaadia hawa wako sehemu zote, sio hapa tu Burundi, wale ambao wanatoa mahutuba hapa ya jihad afu wenyewe wanaenda kula ugali nyumbani, sehemu zote wapo, mpaka wale wakule wakaimba na kaswida wanacheza qum ghadir, bimaana simama wende. Afu wenyewe wanachezea wapi? Pale pale qum ghadir, hawaende ni hapa hapa, bimaana watoto wengine ndio waende. Watu Suria wakasimama maandamano jihadi. Leo wako wapi wa Suria? Ahlus Sunnah wal Jamaa wa Suria wako wapi? Kwanza sharti ya kwanza wamesimama, hawana nguvu. La pili, maharibiko yakatokea mazaidi. Obora wangelitamani wakabaki vile vile. Mbona nchi zote ambazo unadanganywa nao makhawariji jihad jihad, kama Libya waliona kweli Gaddafi alikuwa na mambo mengine ya kufuru, kuna baadhi wanazoea wanamkufurisha kutokana na mambo alikuwa nayo, Lakini bora kusubiri katika hayo kuliko kuishi katika tabu. Gaddafi kisa alivyokuwa anaishi na watu wake na yale makosa yake, alikuwa anaishi nao vizuri, si ndio? Walipoambia watu tokeni, leo iko aje Libya? Eh?
Imerudi nyuma sana.
Leo iko aje? Kwa sababu gani? Laiti watu wale wa makhawarij walikuwa wakizungumza na wanazuoni wa sunna walikuwa wanazungumza, wanawaambia subra subra. Leo ndio wanaanza kukumbuka zile kauli za Ahlus Sunnah wal Jamaa, walikuwa wanawaambia mwe na subra katika masala. Sawa. Sharti ya tatu, an yakuna biidhni waliyi al-amr, jihadi iwe ni ruhusa la kiongozi. Ndio maana Mtume ndiye alikuwa anatoa ruhusa ya jihadi, na wakati jihadi nyingi alikuwa anaenda kama kiongozi, na kama aende anatuma mtu kama kiongozi. Kwa lazima jihadi pawe kiongozi, ruhusa ya nani? Ya kiongozi. Sawa. Wa an yakuna aljihadu tahta au tahta raya au tahta rayatin shar'iyya, jihadi iwe chini ya raya ya kisheria, bimaana watu wakapigana jihadi kwa ajili, kwa lengo kusimamisha neno la Allah, sio maslahi eti kwa sababu tushike nchi tuwe viongozi. Jihadi iwe ni lengo la kusimamisha neno la Allah, ndio liwe wapi? Liwe juu. Nimetoa mfano juzi Afghanistan walipompiga Mrusi, ilitokea nini? Swaliwana wao kwa wao, ili kundi na ili kundi, wakamchagua wa al-Afghani ndio awe kiongozi wa ile nchi. Hawa kundi lingine roho ikawauma, kwa nini wale? Kwa tulipigana si yote. Wakampa dili kijana wa Kimisri, Ijumaa wewe nenda msikitini usome Qur'ani, kiongozi akiingia uwa. Kijana yuko msikitini anasoma Qur'ani, kumbe anamtinda kiongozi aje kuhutubu. Alipoingia kiongozi risasi. Kwa sababu gani? Hawakuwa chini ya uongozi wa mtu mmoja. Kwa watu wanazuoni kama kuzungumza ya mambo au vile vile walikuwa hawako njia ya kuinua neno la Allah, ilikuwa ni nini? Maslahi ya nchi. Sasa wanawazuoni wakiwapangia jambo, shekh, wallahi fasal ahla dhikr, ulizeni wanawazuoni. Allah subhanahu wa ta'ala ametuelekeza kwa wanawazuoni katika aya nyingi za Qur'an. Ya ayyuhalladhina amanu atii'u Allah wa atii'u ar-rasul wa ulil amri minkum. Wakatafsiri wanawazuoni ulul amri wakasema sinfani, wako aina mbili, al-ulama walhukam au wal-umara. Ulul amri ni wanawazuoni na viongozi. Kurejeni kwa viongozi au wanawazuoni wenu katika mambo yote ya dini yenu, rejeni kwa wanawazuoni wenu. Hata hapa kwetu kuna mashehe ambao mnawaamini wa sunna wako juu yetu huko, rejeni kwao katika masala, sio mwende mwende tu kila kitu mnajichukulia mwenyewe, hapana. Kama yule wa pale Buterere siku anasimama anaanza kumtukana mmoja katika viongozi, eti tuliweza kutoa dhana ile, sio nidhamu ya Kiislamu. Aya, wakamchukua wakambana, watu wakaanza kumposti shujaa shujaa. Walimposti wiki ngapi? Si mbili. Baada ya wiki mbili walimposti tena. Aliyebaki kwenye matatizo ni nani? Sio mke na shujaa mwenyewe, mke na watoto na shujaa. Kwa hiyo mambo ya Uislamu sio ya kuchukulia juu juu, Sheikh. Sawa? Kwa hizi ni sharti tano ambazo wamezitaja wanazuoni za jihad. Pakikosekana moja katika hizi shurut, jihadi sio ya kisheria kipindi hicho. Sawa? Tayeb, kwa Sheikh anasema aljihadu wajibun, jihadu ni wajibun fil mali wan nafsi wal lisan. Tena jihadi sio ile, ni wajibu kwa kutumia mali zako na kutumia nafsi yako na ulimi, kwa sababu jihadi ziko aina nyingi. Kuna jihadu nafs, wamestaja wanazuoni na kwa kitabu Sheikh amezataja mengi sana. Kwanza ipige nafsi, ipige vita nafsi yako, kuikataza maovu na kufata mambo ya twaa. Vile vile kuna jihadi ya ulimi. Sa kusimamishia hoja watu ambao makafiri na watu ambao wamepinda katika dini, unawapiga jihadi ya ulimi bana, unawasimamishia hoja. Sawa, kwa jihadi ni wajibu, japo kwa umetafutana wanazuoni, je, ni fardhu ain au ni fardhu kifaya? Wengi wakaleta kuwa jihadi ni fardhu kifaya. Baadhi ya watu wakienda kwenye jihadi, wengine dhambi kwao inakuwa hawana dhambi.
Wengine wakasema kuwa jihadi ambayo ni ya lazima ni jihadu difa. Sasa jihadi pako aina mbili. Kuna ile jihadi ambayo nyinyi ndio mnakwenda kushambulia, mnatoka mnakwenda kushambulia sio kwa Waislamu. Na kuna ile hii ni fardhu kifaya, wale ambao kiongozi atapanga twende, wengine hawana makosa. Na kuna jihadi ambayo ni difaa. Sawa? Yaani mna jihami, mmeingiliwa. Hapa kiongozi akisema nyinyi wote twendeni, ni lazima wote mfanye nini? Mtoki. Kwa sababu nakuja kuihami nchi yenu ambayo inakuja kuingiliwa na maadui. Tayib. Waqala ta'ala infiru khifafan wa thiqala wajahidu biamwalikum wa anfusikum fi sabilillah. Kutokeni, piganeni jihad kwa nafsi zenu, kwa mali zenu na nafsi zenu. Kwa mtu anaweza kuwa hana uwezo wa kutoka, lakini ana uwezo wa kufanya nini? Kuchangia mali. Anatoa mali, nendeni jihad. Sawa? Waqala sallallahu alaihi wasallama jahidul mushrikina biamwalikum, wapigeni vita washirikina kwa mali zenu, wa anfusikum, na kwa nafsi zenu, wa alsinatikum, na kwa ndimi zenu, kwa kuwasimamishia hoja, katika batili zao ambazo walizokuwa nazo. Kisha kwa hiyo katika Uislamu jihadi ipo Waislamu, wala kuna ahlu sunnah wal jamaa wanaokataa jihadi. Jihadi ipo, lakini kwa masharti yake, kwa masharti yake. Sio kila mtu akikaa naunda kakudi jihadi, la, lazima apewe kiongozi, na kiongozi anakusudiwa hapa ni kiongozi wa nchi. Tukichukua mfano Al-Shabaab, kiongozi wao ni kiongozi wa nchi, ni kiongozi wa kakundi ambao kalijitoa kwenye nchi, sawa? Na wengine na wengine na wengine ndio hivyo hivyo, sawa? Kisha Sheikh rahimahullah kataja ma huwa alwala'u, ni nini alwala'u? Alwala'u ni nini? Alwala'u alhubbu wa nusra. Alwala'u ni kupenda na kunusuru, ndio maana ya alwala. Na ndio maana katika dini yetu kuna mambo ambayo yanaitwa alwala'u walbara, kupenda na kunusuru kwa ajili ya Allah na kuchukia mtu na kuacha kumnusuru kwa ajili ya Allah. Sawa? Qala Allah Ta'ala, amesema Allah mtukufu, walmu'minuna walmu'minatu ba'duhum awliya'u ba'd, waumini baadhi yao kwa wao wananusuriana na kupendana, waumini wao kwa wao. Waqala sallallahu alaihi wasallam almu'minu lilmu'min kalbunyan yashuddu ba'dahu ba'dha, mu'min kwa mu'mini mwingine ni kama jengo, jengo linakaziana lenyewe kwa lenyewe. Tizama huu msikiti mpaka usimame hivi ni matafari, si ndio? Tafari linaweka chini, lingine hapa, lingine juu. Yale matafari hapa yanabanana, yanashikamana, ndio yanakuwa jengo. Na ndio hivyo waumini wanatakikana washikamane kama jengo. Kwa anasema Sheikh rahimahullah, hal tajuzu muwalatu al-kuffar wa nusratihim, je, inajuzu kuwapenda makafiri na kuwanusuru katika mambo yao ya dini na mengine? La tajuzu muwalatu al-kuffar wa nusratuhum, haijuzu kuwapenda makafiri na kuwanusuru katika mambo ya dini yao. Leo tunafika katika wakati wa fitna, huu mwezi wa 12 tunataka ni mwezi wa fitna. Kwa upande mwingine maswali hapa hayajaanza. Eshe, mimi na jirani yangu Mkristo. Si ndio maswali yanaanza bado yanataka kuanza hivi. Sasa ameniita nimchinjie kuku ya Noeli, nifanyaje? Na mpaka kulaidi mimi. Sasa na yeye ananiletea sahani, nikatae, si ndio? Wewe unampa kulaidi kwa sababu ni sheria, ni sikukuu ya kisheria. Wewe anakuletea kwenye sikukuu ambayo inamchukiza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Takadu samawati yatafattar min wa tanshaqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda. Kwa kusema tu kuwa Allah yuko na mtoto mpaka mbingu na ardhi vinataka kupasuka pasuka na milima. Sasa wewe anakuletea ile sherehe ambayo anasema Mungu kapata mtoto na wewe unakula. Hapana. Eti mbona nini asi yote bwana? Ya moyo wote wewe na nani? Mtume alayhi salamu alipoenda Madina, alikutana watu wa Madina na sherehe ngapi? Mbili.
Akawauliza kuhusu sherehe, akasema kunna nal'abu fihima fil jahiliya, tulikuwa tunasherehekea hizi sherehe wakati wa jahiliya. Tumekwambia inna Allaha qad abdalakum bihima khairan minhuma, au kama fil hadithi. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia Allah amewabadilishia nzuri kuliko hizo, Eid al-Adha wa Eid al-Fitri, sikukuu ya Eid kubwa na sikukuu ya Eid ndogo, Allah amekubadilishia. Kwa hiyo nafaa nini? Zinawatosha. Kwa katika Uislamu hakuna sherehe za kukariri kila mwaka isipokuwa mbili, Idi kubwa na ndogo. Ama anniversary yote ni haramu. Nakutana mzazi hajawahi kumfanyia mtoto wake hakika, lakini kila mwaka anniversary kimuuliza shaka kufanyia hakika, uwezo bwana, uwezo. Wakati una anniversary kila siku ananunua keki. Leo dada zetu wameshachukua anniversary kama dini, mpaka wanakuwa wanakodesha na masale sale hizi za kufanya anniversary. Watu wanaenda kwenye sale ya na wanaume, alafu yule dada wa Kiislamu baada ya kukata ile keki ya anniversary analisha wanaume na mapicha, Sheikh. Unaona? Alafu hawajajureka kama mihogo hapo sasa, hapo wanakata maji huu. Hapo alivaa nguo nyepesi na maji akamwagika juu yake. Unaona ile hali inakuwaje? Alafu anafika anapiga picha. Yaani leo ishafikia katika hali mpaka na matope unapakana she. Matope, mtu akutana matope mengi. Wa! Yaani tunaigaiga tu. Ndio maana
Shehe anaandaa anniversary kila mwaka kwake.
Allah muongoze wa shehe. Sawa? Kwa katika Uislamu hakuna sikukuu za kukariri kila mwaka isipokuwa mbili, Eid kubwa na Eid ndogo. Na sikukuu ya siku ya Ijumaa basi, hamna ya nne. Hapo tunakusudia sikukuu za kukariri kila mwaka kila wiki. Ni hizo hizo tatu hazizidi. Sawa? Kama sikukuu yetu ya siku ya Ijumaa, mshaisahau. Siku ya Ijumaa ni siku ya sikukuu. Pika wali pale mzee, tuje kwenye sikukuu tule. Watu hawafanyagi hivyo. Ni sikukuu yetu siku ya Ijumaa. Lakini watu anniversary kila mwaka, mtu mtoto wake anniversary. Hapa Sheikh anasema la tajuzu muwalatul kuffar wa nusratuhum, haijuzu kuwanusuru, kuwapenda makafiri na kuwanusuru, bi maana katika mambo ya dini yao haijuzu. Sawa? Qala Allah Ta'ala, amesema Allah mtukufu, wa man yatawallahum minkum fa innahu minhum, atakayewanusuru na kuwapenda miongoni mwenu basi na yeye miongoni mwao. Sawa? Vile vile Mtume alayhi salatu wasalam akasema inna ala bani fulani laisu biawliya, alipokuwa anataja baadhi ya watu kwa banu fulani si mawali, si vipenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Hapo akitaja katika kabaili zingine ambazo si za Kiislamu. Vile vile muallif, tumalizie hizi, muallif rahimahullah akataja akasema ma huwa alwaliyu, wali ni nani? Masikiaga watu eti wali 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 ni nani? Ha? Kama masufi ndio wamejaza mawali. Katika masufi kuna mtu anafikia katika daraja ya uwali mpaka anapitiliza. Wakasadina ile aya yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, muabudu Mola wako mpaka kikujie kifo. Yaqini hapa maana yake nini? Kifo. Sasa masufi akatafsiri aya yaqini hapa sio kifo, ni yaqini. Bibana muabudu Mola wako mpaka ufikiwe na yaqini. Yaqini kikufikia wewe uache ibada. Sasa masufi wana mawali wao, leta shaka afanya ibada sana mpaka anakatikiliza ibada, yani kaga kwenye mlango wa msikiti tu hivi, afa iko na tasbihi ndefu tasbihi. Kuna mwingine nimeonaga waliposti, yani kwa urefu wa tasbihi yake wametilaga kitu hivi kule juu, tasbihi inaanzia kule, yani kwa kutaka inazungukia kule juu pa pa pa, ndefu vinazunguka, anaikatisha inarudi tena hivi. Sasa hawa watu wanakaa tu mbele ya mlango wa msikiti na tasbihat. Yeye aswali tena, asema abudu Allah mpaka akaona yaqini. Wale muriduna wale ndio wanakuwa wanapita pale kwa ule wali wao, wanambusu miguu nini. Mpaka mnakata mwingine anawatemea mkinywa, anawatemea mkinywa. Oh. Sasa anavaa tabaruku kwenye mati ya wali. Mimi kama niko wali naweza katoka kikooshe.
Sasa wali ni mtu gani? Sawa? Sheikh anasema alwaliyu huwa almu'minu taqiyu. Wali ni mu'min tena taqi, mcha Mungu. Taqi ni mtu gani? Au taqwa maana yake nini? An taj'ala bainaka wa baina iqabi llahi wiqaya, ni mtu kujalia baina yake yeye na adhabu ya Allah kinga. Hiyo kinga utaiweka aje? Bifi'li alawamir wa ijtinabi nawahi, kwa kufanya maamrisho ya Allah na kujiepusha na makatazo. Huyu ndo wali mu'min, ameacha makatazo ya Allah anafanya. Huyu ndo wali ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anampenda. Sawa? Qala Allah ta'ala ala inna awliya Allah, hakika mawali wa Allah subhanahu wa ta'ala, la khawfun alayhim, hawana hofu juu yao, wala hum yahzanun, wala hawana huzuni. Alladhina amanu, ni wale ambao wameamini, wakanu yattaqun, na wakamcha Allah, ndio mawali. Sawa? Ama hao mawali wa masufi si mawali wale. Sawa? Waqala sallallahu alaihi wasallam innama waliyi Allah wa salihul mu'minin. Imam An-Nawawi rahimahullah kitafsiri hii hadithi anasema katika sharh ya Muslim, inna ma'nahu innama waliyi man kana salihan wa in ba'da nasabuhu minni. Wali wangu mimi au kipenzi changu ni yule ambaye ni mwema hata kama nasabu yake itakuwa mbali na mimi. Bi maana hata kama nasaba yake atakuwa sio Quraish, iko nasaba ya mbali kabisa, lakini akamcha Allah subhanahu wa ta'ala, ndo wali. Kisha akaendelea kusema Imam An-Nawawi rahimahullah, walaysa waliyi man kana ghayra salih wa in kana nasabuhu qariban minni. Ama wali kipenzi changu sio yule ambaye sio mwema hata kama nasaba yake itakuwa karibu na mimi. Ndio maana tizama leo wakina Abu Jahal, wakina Abu Lahab walikuwa watu wa karibu na Mtume, familia. Abu Lahab ni ndugu wa babake na Mtume, lakini si katika mawali kwa sababu alikuwa si mwema, kafiri. Lakini tazama masahaba wengine wote ni mawali, na walikuwa wengine wako na nasaba ya mbali ya Mtume, lakini kwa sababu ya uchamungu waliokuwa nao. Kisha Sheikh katika mlango akamalizia bimadha yahkumu almuslimun, Waislamu mambo yao wanahukumu kupitia nini? Yahkumu almuslimuna bilqur'ani walhadithi sahih, Waislamu mambo yao wanayahukumu kupitia Qur'ani na hadithi sahihi. Sawa? Qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wa anihkum bainakum bima anzala Allah, na mhukumu baina yenu yale ambayo Allah ameyateremsha. Katika yale aliyoteremsha ni Qur'ani na hadithi, kwa sababu Qur'ani ni maneno ya Allah na yaliteremshwa, na vile vile hadithi imeteremshwa na Allah, kwa sababu Allah Mtume Allah anasema aje, wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Mtume azungumzi kwa matamanio ya nafsi yake, lakini anazungumza wahi, kwa na hadithi ni wahi. Kwa hiyo mnapotaka kuhukumiana, muhukumiane kwa Qur'ani na hadithi. Sawa? Waqala sallallahu alaihi wasallam alimul ghaibi wash-shahada, akimwomba dua, ewe Allah ambaye unajua mambo ya ghaibu na mambo yaliyokuwa wazi yanayoonekana, anta tahkumu baina ibadika, wewe unahukumu baina ya waja wako. Kwa mambo yetu yote sisi Waislamu tuyahukumie kwa nini? Tuyahukumie kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake alayhi salatu wassalam. Ukitaka kuhukumu mambo yako ya mirathi, mambo mengine yote, Qur'an na Sunna. Kuna mambo ambayo tumezozana sisi Waislamu, hawa wanasema usawani huu, wengine wanasema usawani huu. Turudishe nini? Qur'ani na Sunna. Bas ndio vitu hukumu sisi. Ikiwa kama mambo yetu tutapeleka ndani ya Qur'ani na Sunna, khilafu zote, tofauti zote ambazo tuko nazo sisi Waislamu zitamalizika na utakuwa kitu kimoja. Lakini madam kila mmoja anahukumu mambo yake kutokana na akili yake na fikra yake, tofauti zitabaki hivyo mpaka qiyami as-saa. Na tumeomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuthabbitana ala alkitabi wa sunna hatta nalqahu wa huwa radun anna. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa barakallahu fikum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.